Kwa majina mimi naitwa Yohana Eliazari, ni mshabiki wa timu ya Young Africa. Da, Young Africa. Hiyo imeshaisha, hatuchezi na wala timu hatupeleki uwanjani. Hatuwezi kwenda kucheza timu yaani kiuhalisia sisi hatuchezi, hatupeleki timu uwanjani. Imeshaisha hivyo brother.
Kwa hiyo mpo tayari kukata alama 15
Ndo nataka nione kama kweli bodi ya ligi inaweza kufanya hilo jambo, kwa sababu kiuhalisia unasikia brother, unapoizungumzia Yanga, viongozi tu wa nchi karibia wote ni wana Yanga. Kwa hiyo yani Yanga ni bonge la dule kubwa sana kiuhalisia. Kwa hiyo yani kiuhalisia ndo nataka nione hiyo nguvu. Yani kama sisi wana Yanga tunaandamana na tunasema kwamba hatupeleki timu uwanjani. Hiyo imekaa hivyo brother.
ampeleke timu uwanjani.
Hii ni timu uwanjani.
Lakini ukiangalia kwenye kanuni wameweza kuzungumza kwamba timu zisipopelekwa nani uwanjani ndio hizo alama 15 zinakatwa. Na ukiangalia mpaka sasa hivi katika klabu ya Yanga kuna kauli nazungumza kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni Engineer Hersi Said, kwa nini asitumie busara hiyo hiyo kuepusha kwamba yaishe apeleke timu uwanjani?
Huu ndio mfano unaenda kutolewa. Yaani ndio mfano ambao unaenda kutolewa kwa timu zote za Tanzania hapa. Kwa wale watu ambao wanatumia nguvu zao na yani zile mbinu za uhuni kurubuni, yani kunyang'anya haki timu zingine. Yanga inakwenda kuonyesha fundisho kwa kila timu ambayo waga inafanywa dhuluma. Kuna dhuluma ambayo inaendelea kwenye hizi mechi za hapa Bongo. Dhuluma inaendelea sasa. Yanga inaenda kutoa fundisho. Na hii dhuluma inakwenda kuondolewa na timu moja tu ya Yanga Africa.
Dhuluma gani hizo unazozungumza?
Kuna timu hapa inapewa point yani bule bule. Yani nyenyewe nafikiri waandishi mnaona.
Timu gani hiyo?
Inajulikana.
Sisi hatuijui timu gani hiyo ambayo inapewa.
Hiyo timu inajulikana brother. Yaani haya yasiwe mengi, timu inajulikana na timu nyingi zinaona kabisa. Kuna timu inapewa point bule bule na mimi nakwambia mwandishi, hili ni fundisho. Hili ni fundisho ambalo lazima kila mtu aijue haki. Na mimi sioni kama ngoja tuone. Lakini mimi ninachoamini hakuna popote ambazo zitakata, lazima haki ifuate haki.
Lakini kama haki ikiamuliwa kufuatwa, si inatakiwa kuna muda fulani tutumie maamuzi ya busara kwamba uongozi wa Yanga wakae chini kwa nguvu walioitumia kuhamasisha watu kwamba dabi haitokuwepo, atumie nguvu hiyo hiyo kuaminisha watu kwamba acha yapite, dabi ichezwe.
Hapana, hapana. Na mimi kwa kweli nashukuru uongozi wa Yanga sana kwa sababu wameonyesha ujasiri wao. Kwa sababu yani kama mchezo kanifanya kanaendelea. Mimi sioni point yoyote ya Simba ya kufanya Simba ile siku wasingize timu uwanjani. Na bodi ya ligi yenyewe hata ieleweki kwanza.
Kwenye kanuni nazungumza kwamba timu inatakiwa ifanye mazoezi kwa niaba ya mechi husika. Kwa nini Yanga mnazuia wenzenu wasifanye mazoezi?
Yanga haikuzuia timu. Ila timu ilifika muda ambao tayari mlinzi wa mlango anafanya ameshafunga geti. Yanga akuzuia timu. Alafu lingine tena uelewe pale mashabiki wenyewe wanasema kwamba waliona kabisa kuna wazee ambao walikuwa wanatakiwa waingie ndani. Wazee wanaingia ndani kufanya nini?
Kwa kuna wazee mle ndani.
Kuna gari nasikia na mbuzi ilionekana mule ndani.
Paka kuna wazee na mbuzi, sisi hatuyajua yote.
Yaani hapo yani unasikia mwandishi, hili swala hili ni swala kubwa sana. Umeona?
Sasa kipi mkifanye sasa ili kusudi sasa Yanga waweze kupeleka timu uwanjani na kuweza kucheza?
Brother, kama nilivyokuambia Yanga hatupeleki timu. Na huu ni msimamo. Na wala hatuko katika masiala. Yaani sisi kama mashabiki wa Yanga na wapenzi wa timu ya Yanga tunaandamana kwa nia moja, hatupeleki timu uwanjani. Labda waungane wenyewe na viongozi wao ndio wakacheze. Wajiunge pale, wakina Mangungu waingie pale wakacheze wenyewe, lakini Yanga kama Yanga hatupeleki timu pale. Hizi ni dharau, yani hatupeleki timu pale na uwanjani. Hiyo limeshaisha brother.